Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kumwanika mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na idara ya mahakama. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo akiwa kule maeneo ya Uasin Gishu, ameweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa hongo ili kuweza kuipatia idara ya mahakama iweze kutoa maamuzi fulani. Kulingana na Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake haitakubali hilo liweze kufanyika, ambapo ameweka wazi kwamba idara ya mahakama iko na ufisadi, ambapo iko na watu ambao wanaendelea kushiriki masuala ya rushwa ama kuweza kupokea rushwa. Kulingana na Rais William Ruto amefichua wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye idara ya mahakama ama wenye wako kwenye idara ya mahakama ambao wanataka Rais William Ruto aweze kutenga kiasi fulani cha fedha ili aweze kutoa kwa idara hiyo ya mahakama, ndiyo maana waweze kutoa maamuzi fulani. Aidha, Rais William Ruto amesema kwamba hilo halitawezekana. Na kulingana na Rais William Ruto ambaye siku ya leo ameweza kumwanika vibaya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, amesema kwamba Uhuru kitambo alikuwa ametenga bajeti ya pesa fulani ili aweze kutoa hongo kwa idara ya mahakama. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ambapo Ruto amesema kwamba atajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba anafagia wale wote ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi katika idara ya mahakama. Nipatie hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni ukweli kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameiteka nyara ile ambayo ni idara ya mahakama, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?